Luka 9:28.
Luka 9
28.
Luka 9:28 nisome kama maandiko yanavyosema.
Karibu.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8,
Baada ya maneno hayo yapata siku 8,
aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili.
aliwatwaa Petro na Yohana Yakobo akapanda mlimani ili kuomba.
Ikawa katika kusali kwake sura
Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka,
ikageuka, mavazi yake yakawa meupe.
mavazi yake yakawa meupe yakametameta.
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye,
naye, nao ni Musa na Eliya,
nao ni Musa na Eliya.
walionekana katika
Walionekana katika utukufu,
utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakapotimiza Yerusalemu.
wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu.
Maandiko yanaendelea kusema, Petro na wale waliokuwa pamoja naye
Petro na wale waliokuwa pamoja naye
walikuwa wamelemewa na usingizi,
walikuwa wameelemewa na usingizi,
lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake.
lakini walipokwisha kuamka waliuona utukufu wake.
Na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Na wale wawili waliosimama pamoja naye,
Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye,
ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye,
Petro alimwambia Yesu,
Petro akamnyatia Yesu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa,
ni vizuri sisi kuwako hapa,
na tufanye vibanda vitatu,
na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako
kimoja chako na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Hali hajui asemalo.
Hali ya juu yasemalo.
Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli,
Lilitokea wingu likawatia uvuli,
wakaogopa walipoingia katika wingu lile hilo.
wakaogopa walipoingia katika wingu lile.
Sauti ikatoka katika wingu
Sauti ikatoka
ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu,
ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni.
msikieni yeye.
Hebu mwambie jirani, msikilize yeye.
Yeye.
Rudia tena, jirani ni kama hajakuelewa.
Msikilize yeye.
Mwambie Yesu
Yesu
ni mwana wa pekee wa Mungu Baba,
ni mwana wa pekee wa Mungu Baba,
na Mungu mwenyewe anatusihi kwamba tusisikilize hii dunia,
na Mungu mwenyewe anatusihi kwamba tusisikilize hii dunia, tusisikilize mazingira, tusisikilize hali ya hewa,
tusisikilize mazingira, tusisikilize hali ya hewa, ila tumsikilize yeye.
ila tumsikilize yeye.
Endelea tu kusoma hapo umalizie.
36 maandiko yanaendelea kusema, na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake nao. Nao wakayatazama wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. 37.
Ndio.
Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze.
Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, hawakuweza.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
enyi kizazi kisicho na imani,
enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka,
kilichopotoka, Nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Mlete mwanao hapa.
Yesu akaona nisiendelee kuwalaumu, hebu mleteni huyu mtoto.
Alipokuwa katika kumwendea, pepo
Alipokuwa katika kumwendea,
akambwaga chini, akamtia kifafa.
pepo akambwaga chini, akamtia kifafa.
Yesu akamkemea pepo,
Yesu akamkemea, akapona.
akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
11:1. Luka.
Luka 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Ndio.
alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
Rudia tena andiko hilo.
Maandiko anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani
Ikawa Yesu alipokuwa mahali fulani, wakati anaomba,
akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake
baada ya kumaliza kuomba, Petro akamfuata Yesu akamwambia hivi, Bwana mkubwa,
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakushukuru tena kwa neema ambayo umekubali kuipokea na kukubali kutii kuja hapa.
Amen.
Najua ungekuwa na sababu, lakini umezishinda sababu na umekuwa na sababu moja kuja kanisani. Kwa hivyo nikupongeze na kukushukuru kwa kumheshimu Mungu wetu na tayari Mungu wetu kwa kutuhudumia tena Ijumaa ya leo.
Amen.
Nikushukuru wewe ambaye uliomba kwa ajili yangu. Yale maneno ulitaja kwa ajili yangu, na mimi ni maombi yangu sasa kwamba na yakurudilie pia na wewe mara saba ya vile ulivyonena kwangu.
Amen.
Kama uliomba mema kwangu, hayo mema na yawe kwako pia maradufu.
Amen.
Kama uliniombea kuishi kwingi, kuishi kwingi kuwe kwako maradufu. Namshukuru mama pamoja na viongozi wa kanisa kwa kuendelea kutupa nafasi ya kusema yale tuliyosikia kusema kutoka kwa Mungu aliyetusikizisha kuyasema kwa watu wake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii. Asanteni pia viongozi kwa muda ule tuliopeana. Ninaamini Mungu kwamba kama si wewe basi kuna mtu Mungu alimkusudia. Na kama si sasa, kuna siku Roho Mtakatifu atakwambia chukua notebook yako, alafu naenda mahali fulani utapata msaada wa kitu fulani.
Amen.
Hii ndio sababu ni vizuri kama Mkristo mwenye kiu ya kutaka kukua kiroho usikose kalamu na daftari. Vinaweza kukufaa siku za usoni sana.
Amen.
Leo alikuwa ananipigia mtumishi mmoja wa Mungu nikiwa na mchungaji, siku nyingi zimepita, zaidi ya miaka 3 au 4, ananikumbusha somo nilifundisha siku hizo kuhusiana na nguvu za Mungu. Sasa ananipigia leo, ananiambia kuna mhubiri nimekuta anahubiri kwa habari ya nguvu ya dunamis, na miaka 3 iliyopita uliwahi kufundisha juu ya nguvu hii. Wakati ule sikuelewa chochote, lakini nilipomsikia, cha ajabu ni kwamba sikutaka kuendelea kumsikia, nikatamani nirudi kwenye notebook yangu nione kama niliandika. Nimeona tu maandiko, lakini sikuandika vile ulivyokuwa unavisema. Naomba kwa sehemu hata kwa dakika 5 unielezee habari ya hii nguvu. So nikaona kumbe kuna faida ya kuandika. Kuna siku pataweza kutufaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunao ujumbe wetu wa semina unaosema kumsikia Mungu. Hiyo ndio main theme yetu, kumsikia Mungu. Kule mbele unaweza ukaandika kumsikia na kumtii Mungu. Kusikia ni jambo la hiari. Unaweza kutaka ama usitaki, ulazimishwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kuna mazingira yanaweza kukulazimisha, whether you like or not, utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira unaweza ukapita hata kama ulikuwa hutaki kusikia makelele ya mziki wa huko duniani, utasikia tu. Sasa kumsikia Mungu kwa sisi tulio ndani ya wokovu, hatuna hiari. Ni lazima, ni must. Kwa hiyo hakuna kukubembeleza kwamba na kuomba umsikie Mungu kwa sababu Mungu amesema. Hapana, ni sharti, ni lazima. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitakaa nanyi hata lini, enyi kizazi cha nyoka, kizazi kisichoamini. Sasa unaona kwamba Mungu anazungumza jambo ambalo chanzo chake huja kwa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili kingine ni kama Yesu anasema, nitakaa nanyi hata lini, kizazi msichosikia. Unajua kuna level ya kufinya mtoto, kuna level ya kuchapa mtoto, kuna level hata ya kuweka mtoto ndani gerezani, na kuna level ya kuachilia mtoto kwa sababu umesema sana na hasikilizi. Lakini kabla ya hizo hatua zote huwa zinaanza hatua za kumkumbusha, hatua za kumfundisha, hatua za kumuhimiza, hatua fulani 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 fulani. Na lengo za hizo hatua ni ili asifike kule kwenye kupigwa. Lengo ya hizo hatua ni kumfanya asikie. Kwa hivyo Mungu kuna ngazi anataka kutupandisha watoto wa EAGT Ikonongo. Kuna ngazi Mungu anataka kutupeleka. Lakini hiyo ngazi ambayo anataka kutupandisha inahitaji watu wenye uwezo wa juu wa kumsikia Mungu. Kwa hivyo kabla hajatupandisha anaanza kutukumbusha kusikia, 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 ili tunapokuwa pale juu tuweze kutambua kwamba hizi ni kelele za magari, hizi ni kelele za pikipiki, hizi ni kelele za watu, hizi ni kelele za mashine, na hii ni kelele ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kadri unavyopanda ndivyo kadri unaonekana, na kadri unavyokuwa juu ndivyo kadri sauti yako inasambaa. So the moment tunapanda kama kanisa, vile vile na vita vyetu kama kanisa vinaongezeka. Kadri tunapanda kama kanisa, ndio vile viwango vyetu vya kuchukuliwa kama watoto vinapungua. Kwa hiyo pale juu tunapopaelekea, ambako ni ndoto ya kila mmoja wetu, hapahitaji tena mtu asiyesikia, panahitaji mtu anayeweza kusikia. Mpaka ifike hatua Yesu anasema nitakaa nanyi mpaka lini? Basi kuna miaka aliwapa kukaa nao. So kuna miaka tumepewa ya kukaa katika wokovu, kukaa ndani ya kanisa. Aidha hukuokokea hapa, uliokokea huko, lakini una miaka fulani umeshakaa hapa EAGT Ikonongo. Sasa usimpelekee Yesu kusema nitakaa na wewe hata lini. Anakutaka usikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Ijumaa yetu ya kuomba. Nchi nzima Pentekoste inafahamika hivyo. Kwa Kiswahili kingine, leo ni siku ya kupeleka haja zetu kwa Mungu. Ni siku ya kuinua mikono kwa wale waliokuwa busy makazini Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka leo Ijumaa. Basi kanisa la mahali lina wajibu wa kuwakusanya watu na kuomba. Hata kama wataomba majumbani kwao, maofisini kwao, lakini leo ni maalum kwa maombi. Kwa hivyo sitatoka nje ya somo letu, lakini nitagusa zaidi katika maombi ndani ya kumsikia Mungu, wala sitavuruga mwendelezo wetu. Roho Mtakatifu atatusaidia.
Amen.
Tumesoma kitabu cha Luka 9:28 kushuka, kisha tukasoma Luka 11:1. Katika Luka 9 ile sura ya 9 tunamuona Yesu akiwa na wanafunzi wake mlimani.
Aliwachukua baadhi ya wanafunzi wake, si wote. Aliwachukua baadhi ambao wanaweza kuona, wanaweza kusikia, wanaweza kupapasa. Wakamuelewa, wakawa sababu ya kuwaambia wengine. Kama vile ambavyo pia Mungu amekuamini wewe na amekuwa akikuleta kwenye semina hii tangu tumeanza, kwa sababu amekuteua uwe wewe wa kuona, wa kusikia, wa kumpapasa, kumjua, ili uwaambie wengine. Wanafunzi wa Yesu mlimani, kuna mambo mawili wanayaona kwa Yesu katika Luka ile 9. Jambo la kwanza, wanaona muonekano wa Yesu ukibadilika, na jambo la pili, wanasikia sauti kutoka mawinguni ikisema. Hii sauti ya pili ama hili tukio la pili linavyosema, ama sauti hii inavyosema, ni kama inataka kuwapotezea focus ya kile walichokiona mwanzo. Maana ile sauti ni kama ilimharibu Petro. Ile kuona ni kama ilimharibu Petro. So Petro akawa na mawazo ya kile alichokiona tu. So inawezekana Petro angeendelea kumshangaa tu Yesu. Unajua kuna watu tangu tumeanza semina mpaka saa hizi wananishangaa tu. Hawajaanza kusikiliza. So Mungu anasema kwa sauti akimwambia Petro, huyu ni mwanangu mpendwa. Anawatofautisha nao. Huyu si wa kujengea vibanda mkae naye. Huyu ni tofauti na nyinyi. Nini ninachotaka kusema kama Mungu? Mumsikie yeye.
Amen.
Kumsikia Mungu. Lakini katika Luka 11:1 Petro anazungumza kitu cha ajabu. Anamfuata Yesu wakati ametoka kuomba. Inawezekana amekaa mahali anasubiri labda kufanya kitu kingine baada ya kumaliza kuomba, lakini Petro anamfuata Yesu. Sijui alimsalimia shalom shalom, sijui alimwambia Bwana Yesu, sijui alimwambia kamwene, I don't know. Lakini alipomkuta Yesu, Biblia inatuonyesha ujumbe wa kwanza Petro kuzungumza naye. Anamwambia Bwana Yesu, naomba utufundishe kusali. Haleluya.
Amen.
Naomba utufundishe kusali. Kwa nini Petro anasema hivi katika sura ya 11? Katika kule sura ya 9, Petro kuna sauti aliisikia ikimwambia, huyu ni mwanangu mpendwa, mumsikilize yeye.
Amen.
Unajua kuomba ni kuzungumza na Mungu, as you know.
Naam.
Sasa kuzungumza na Mungu usiyemjua, usiyejua lugha yake, usiyejua anataka uongee kwa sauti ya juu ama ya chini, inakupasa mtu mwenye ufahamu umfuate aliye karibu naye akufundishe namna ya kuongea naye.
Amen.
So Petro alipojua kumbe Yesu sio mtoto wa Mariamu, sio rabi, huyu ni mtoto, na si mtoto tu, ni mtoto wa pekee. Huyu jamaa anajua kitu baba yake anapenda, huyu jamaa anajua sauti ya baba yake, huyu anajua lugha ya baba yake. Acha nimwambie Yesu, nifundishe wewe, nifundishe jinsi ya kuomba, nifundishe jinsi ya kuongea na baba yako, nifundishe baba yako anasalimiwaje, nifundishe unapotoka mbele za baba yako unamuagaje, nifundishe unapokuja mbele ya baba yako unakujaje. Yesu, naomba unifundishe, unifundishe. Inawezekana Yesu alimuuliza Petro, kwa nini leo ndio unauliza swali kama hili? Kwa nini leo ndio unaomba kitu kama hichi? Inawezekana Petro alisema, wakati ukiwa mlimani unaomba, kuna sauti ilikuja kutoka mawinguni ikisema, wewe ni wa pekee unayependwa na yeye, na tukusikilize wewe. Petro ameona vitu vingi Yesu akifanya. Ameona Yesu akimultiply mikate.
Ameona Yesu akiongeza mikate. Ameona Yesu akifufua wafu. Ameona Yesu akibadili maji kuwa divai mpya. Ameona Yesu akiinua watu waliokuwa wamepooza. Ameona Yesu akiponya wenye homa. Ameona Yesu akiongeza samaki. Petro ameona Yesu akitembea juu ya maji. Petro ameona Yesu akituliza ghasia. Petro ameona Yesu akibadilika sura. Petro kuna vitu vingi ameona, lakini hamfuati Yesu na kumwambia Yesu, unifundishe kutengeneza mabumunda, kwa sababu anajua Yesu alikuwa anafanya mabadiliko ya bumunda moja kuwa mabunduka 10. Lakini hamfuati Yesu na kumwambia Yesu, naomba utufundishe kutengeneza mabumunda, naomba utufundishe jinsi ya kuongeza samaki. Yesu amwambii, Petro amwambii Yesu, Yesu, najua kuna siku utaondoka, maana umekuwa ukitabiri tabiri kitu mpaka kuna wakati ilitaka kunikwaza. Yesu anajua kuna siku nitafiwa na mjomba wangu, kuna siku nitafiwa na mtoto, kuna siku nitafiwa na jirani, kuna siku nitafiwa na rafiki. Petro amwambie Yesu, unifundishe kufufua. Afikirie hiyo mambo. Petro anajua kuna siku naweza nikakosa mkate, kuna siku naweza nikakosa samaki. Yesu, nifundishe namna ya kuvuta samaki, namna ya kuleta mikate. Haleluya. Petro anajua inawezekana kuna siku kwenye pita pita zangu inawezekana nikakosana na wanadamu, wakataka kunikamata, wakataka kunifanya vibaya, hiyo wanaofanyaga watu vibaya. Sasa siku hiyo wakinitokea, nijigeuze uso nibadilike. Petro amwambie Yesu, unifundishe kujibadilisha uso. Kuna siku nitatamani kwenda Zanzibar, sitakuwa na nauli. Kwani nani hapendi kutembea juu ya maji? Lakini Petro amwambie Yesu, unifundishe namna ya kutembea juu ya maji. Haya yote Petro ameyaona, lakini anaenda na ombi moja. Anasema, Yesu, unifundishe kuongea na Baba, unifundishe kuongea na Mungu, unifundishe kuomba. Kwa nini Petro anaomba ombi hili? Kuna kitu Petro ameelewa. Amejua nikijua kuomba nitaweza kuongeza mikate, nikijua kuomba nitaweza kuongeza samaki, nikijua kuomba nitaweza kutembea juu ya maji, nikijua kuomba nitafufua wafu, nikijua kuomba mabubu wataongea, nikijua kuongea na Baba. Siku nikijua kuongea na Mungu, hakuna kitu nitaongea nacho kisinielewe. Nimegundua kinachofanya Yesu anafanya vitu tofauti na mawazo yetu ni kwa sababu Yesu anajua kuongea na Mungu. Huyu anayejua kuongea na Mungu anaweza kuongea na samaki, anaweza kuongea na milima, anaweza kuongea na viwete, anaweza kuongea na mabubu, anaweza kuongea na viziwi. Huyu anayeweza kuongea na Mungu anaweza kuongea na chochote kikamtii. Yesu, unifundishe namna ya kuomba. Haleluya. Unifundishe Yesu. Wanaombaje? Wanaongeaje na maraisi? Wanaongeaje na wakuu wa nchi? Lazima upate training, lazima upate mafunzo ya jinsi ya kumsogelea mkuu wa nchi na jinsi ya kuongea naye. Katika masomo ya uongozi tunasema kuna lugha maalum zinazoweza kutumika kwa mtu wa chini kuongea na kiongozi wake. Yaani si kila lugha unaweza kutumia kuongea na kiongozi aliye juu yako. Kuna lugha. Hiyo lugha lazima ufundishwe na watu walio karibu naye, wakuambie ukitaka kuongea na mama, anza na Bwana Yesu asifiwe. No matter hata kama ni Muislamu, kama unataka mama akusikilize, Jaribu kumheshimu Mungu wake, kisha umuulize, naweza kupata muda wa kuongea na wewe? Wanakufundisha walio karibu na mama. Tena wanaweza kukuibia na siri, ili ukitaka umpate mama uzungumze naye vizuri, mpigie kuanzia saa 3 usiku. Walio karibu na mama watakwambia, watakufundisha. Haleluya. Ukianza na salamu zako za kamwene, alafu ukaja na salamu zako za kichama chama au salamu zako za kisiasa siasa, mama anaweza akakwambia nipigie baadaye, ukakosa kumsikiliza. Lakini ukiingia na lugha hii na sauti hii na salamu hii, ata pay attention kwa ajili yako, atakusikia. So Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitakaa na ninyi hata lini? Kwa nini? Nakaa tu hamshtuki. Hamshtuki chochote. Siku zinaenda, angalieni hata kutoa watu mapepo hamwezi. Sasa nitakaa na nyinyi hata lini? Kwa nini hamjawi na shauku na kiu ya kutaka kusikiliza haya ninayowaambia? Kwa nini hamjawi na shauku na kiu ya kutaka kujua kwa nini mimi nafanya hivi? Nitakaa nanyi hata lini, enyi kizazi cha nyoka? Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha nyoka, kizazi kisichokuwa na miguu, kinatambaaga tu miaka yote, miaka yote kinatambaa tu. Lijoka likubwa linatambaa, lijoka lidogo linatambaa. Yaani halieleweki ni litoto au ni likubwa. Nitakaa nanyi hata lini? Kizazi gani hichi? Yesu anajaribu kujiuliza, kizazi gani hichi? Miaka yote kinatambaa tu. Wakati wa kukimbia umefika. Wakati wa kuruka sarakasi umefika. Wakati wa kutumwa dukani umefika. Wakati wa kuagiza Yerusalemu umefika. Lakini hawana miguu. Sasa nitawaagizaje? Hichi ni kizazi gani hichi kisichotaka kusikia? Petro sura ya 11 anashtuka. Anasema, Bwana Yesu, utufundishe jinsi ya kuomba. Kwa nini? Kuna vitu nimeona Yesu navifanya. Wewe unawezaje? Unawezaje kuita watu waliotwaliwa na Mungu miaka 1000 iliyopita wanakuja wanakuzingira? Unawezaje Yesu? Wewe unawezaje? Yesu, wewe kuna kitu ulisikia kutoka mbinguni. Inawezekana hicho sisi hatujakisikia. Tukikisikia hicho kinaweza kugeuza maisha yetu. Yesu, tusaidie namna ya kuongea na Baba ili na yeye atusikizishe hayo maneno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufundishe namna ya kuomba. Kuanzia hapo Yesu, tutaanza kukusikiliza. Kwa sababu tumegundua kumbe wewe ni wa pekee na ni mpendwa unayependwa na Baba. Tutaomba kama hivyo utakavyotusikizisha, hivyo utakavyotusikizisha, tutaomba hivyo. Kwa kuwa tumeambiwa tukusikilize wewe. Kusikia Mungu, kusikiliza Mungu. Maombi ndio chuo pekee kinachoweza kumfanya mtu kuwa bora mahali kokote.
Amen.
Maombi ndio akademi pekee inayoweza kumtengeneza mtu kuwa bora katika eneo lolote. Kwa sababu muombaji mzuri Lazima uwezo wake wa kusikia utakuwa pia mzuri. Kuomba bila kusikiliza ni kupiga kelele. Kama tunakubaliana kwamba maombi ni mazungumzo baina ya mtu na Mungu, basi hakuna mazungumzo yasiyokuwa na kujibiana. Kuna wakati mmoja atasema na kuna wakati mmoja atasema. Kuna wakati mmoja atasema na kuna wakati mwingine atanyamaza. Kuna wakati mwingine atanyamaza, kuna wakati mwingine atasema. Sasa ule wakati wa kunyamaza, Mungu akiangalia kwetu anaona haupo, kwa sababu nasema tu hawasikilizi, nasema tu hawasikilizi. Wakati mwingine nataka kuja kuwajibu maombi yao, lakini hawataki kusikiliza, kwa sababu kuna majibu yako kwenye maelekezo. Sasa nataka kuwapa maelekezo ya majibu ya maombi yao, wao hawataki kusikiliza. Wao ni baba, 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 baba. Mwanangu, nimekusikia na mimi nisikilize basi. Unataka nini? Nataka uchumi wangu baba, uchumi wangu baba, uchumi wangu baba. Haya, na mimi nisikilize basi, nikupe kodi, nikuonyeshe batani ya kuminya mwanangu, ambao ukiminya hapo mara moja tu pa uchumi unapanda. Baba, afya yangu, afya yangu, afya yangu baba, ulisema hakutakuwa na magonjwa. Sawa mwanangu, nimesikia, nisikilize kidogo, nikwambie kaminye wapi. Utaki. Haleluya. Nisikilize na mimi nisikilize. Umeomba mno mwanangu, mwaka wa 4 unisikilize. Kuna mahali nitakwambia nenda kaminye hapo, majibu yako yatafunguka. Wow. Hutaki kusikiliza. Kuna watu wanaomba wabadilishwe tabia. Analia Mungu. Unajua kuna watu wana tabia ambazo hata hawazipendi. Wanaomba Mungu, badilisha tabia zangu, badilisha tabia zangu. Najichukia mimi Mungu, najichukia, najichukia kwa jina la Yesu. Amen. Haya sasa Mungu anataka kubadilisha tabia. Anaanza kuwekeza masomo kwa walimu wa Sunday school ambao yatatransform tabia zako. Haleluya. Anaanza kukulazimisha Mungu kuwa na tabia ya kuwahi ibada ili ajibu maombi yako. Wewe ndio kwanza saa 3 unavuta shuka. Kwa nini? Saa 3 ni muda wa Sunday school. Sasa mimi nimeshakomaa, sasa hivi mimi ni wa kiroho, sasa hivi mimi ni wa kiroho, nimeshajazwa Roho Mtakatifu. Unajua saa 4 ndio unaingia hapa kibosi. Mungu anaishia tu kukuangalia. Nikawaambia viongozi mchana, muombaji asiye na matokeo anakatisha tamaa wengine. Imagine Yesu alivyokuwa anaomba vile, alafu watu hawaoni matokeo. Wanakata tamaa. Hakuna mtu anaweza kutamani kufundishwa kuomba, lakini anaomba na matokeo yanaonekana. Wanaona matokeo, wanajua hamna, si bure. Siri ipo kwenye maombi. Yesu tufundishe kuomba. Tumeona, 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 tumeona. Kila ulipotoka mlimani kuna kitu kilitendeka. Yesu tufundishe kuomba. Maombi
Amen.
yanaweza kukusukuma katika kumsikia Mungu na kusikia sauti yake.
Amen.
Unaweza ukasema sasa mimi naamua tu kuamua kumsikiliza Mungu. Nimsikilize tu Mungu, nisikilize neno, nisikilize wachungaji, nisikilize hivi. Alafu ukajihesabia haki ya uvivu wa kutokuomba. Mungu hasemi na mtu hasemi naye. Hata wewe huwezi kusema na mtu asiyesema na wewe. Kitakachoimarisha mahusiano yangu mimi na wewe ni mawasiliano.
The way tunavyo communicate, naendeleaje Mgonja, uko aje, uko wapi, familia. Na mimi nikikaa kidogo na kukumbuka, mtumishi wa Mungu Elia, unaendeleaje? Bwana, mimi naendelea hivi, lakini juzi nilikuwa nasafiri bodaboda ikawa hivi, ikatuishia mafuta njiani. Naanza kukaa na kuanza kumwelewa Elia. Kuna wakati nisipoona simu yake nampigia mimi, uko salama mtumishi wa Mungu? Niko salama. Siku nikiwa na shida namwambia mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize leo, sina mazungumzo yale ya kutaka kujua hali yako ama hali yangu. Mwenzako nina shida. Ana pay attention. Shida gani mtumishi wa Mungu? Nina A, nina B, nina C, nina D. Kama mtumishi wa Mungu Elia anacho hicho ninachomuomba, kwa sababu ya ile kusikilizana kwetu, saa hiyo hiyo atasema hakuna shida mtumishi wa Mungu, umepata. Wakati fulani ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Tunaomba, tunaomba, lakini tunataka sisi tu, sisi tu, sisi tu ndio tusikilizwe, sisi tu, sisi tu ndio, lakini kumsikia yeye hatutaki. Sasa hii inakuaje? Mbona hakuna usawa? Mbona ni kama hakuna usawa? Nikagundua kwamba kumbe kwenye maombi kuna vitu viwili vinaweza kutokea. Kitu cha kwanza, mtu akikubali kuwa muombaji anayesema na Baba na kumsikiliza Baba katika kuomba, jambo la kwanza kuna kugeuzwa, kubadilishwa, kutolewa utu wa zamani, kuharibiwa matabia ya zamani, kubadilishwa muonekano wa zamani, kugeuzwa mienendo ya zamani. Kuna badiliko linaweza kutokea katika maombi. Wakati Yesu anaomba, Petro na Yohana wakashuhudia sura yake imebadilika. Imebadilika wapi? Wakati anafanya miujiza. Imebadilika wapi? Wakati anahutubia kwenye hekalu. Imebadilika wapi? Wakati anafufua maiti. Lakini sura ya Bwana Yesu inabadilika katikati ya maombi. Kumbe maombi yanaweza kubadilisha hata katabia kangu kaumbea, kwa sababu umbea ni kuongea ongea na watu, lakini siku nitaanza kuongea ongea na Mungu, nitaanza kuwa na kiasi cha kusema sema.
Amen.
Haleluya. Siku nitaanza kuongea na Mungu, kuna siku Mungu naye ataanza kunisemesha asivyovipenda kwa watu.
Mm.
Wakashangaa, Yesu amebadilika.
Amen.
Amebadilika. Amebadilika. Amebadilika Yesu. 4:13 Matendo. Amebadilika. Wanashangaa, wanashangaa. Amebadilikaje? Yesu anabadilikaje? Kwenye mlima hapa hamna makeup, hamna saluni, inakuwaje anabadilika? 4 Matendo ya Mitume 13.
Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema,
Ndio.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu walikuwa wanawajua, hawajui. Walikuwa wanawajua na walikuwa wanajua hata elimu hawana,
wasio na maarifa,
hata maarifa hawana, wakastaajabu.
wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Inatosha. Watu waliokuwa wanakujua wanashangaa, huyu si Beatrice huyu? Kuna mtu anaitwa Beatrice huyu? Huyu si Joyce huyu? Huyu si Mama Jane huyu? Huyu si Yohana huyu? Huyu si Eliudi huyu? Wanashangaa. Wanashangaa nini? Wanamjua Eliudi hata darasa la 7 hakufika. Wanamjua Jennifer hata kusoma na kuandika hajui. Ila wanashangaa. Haya Na hekima ametoa wapi Jennifer? Kwa nini? Jennifer hajawahi kwenda chuo cha muziki, lakini akiimba vile jinsi tone zake, vile jinsi muziki wake ulivyo, kila mtu anashangaa, anasema Mungu wangu, huyu si Jennifer huyu. Hii elimu ya muziki alitoa wapi? Wanashangaa, wanashangaa. Wanashangaa. Lakini wangempa nafasi Petro kwamba hebu jieleze wewe umekuwaje hivyo, umebadilika haraka haraka. Wewe inakuwaje unahutubia vitu ambavyo hata wasomi wa diploma, wasomi wa masters, wasomi wa degree, madaktari hawajawahi hubiri mambo kama haya. Petro, maarifa haya umetoa wapi? Inakuwaje unazungumza mambo ya ufalme as kwamba ulikuwa mbinguni ukashuka? Mbona wewe tunakujua ulikuwa mvuvi tu. Wewe tunakufahamu Petro, hata kuhesabu samaki tulikuwa tunakusaidia kwamba umezidisha sio 11 ni 10. Tunakujua Petro, leo umepata wapi hekima za ajabu? Unahubiri maneno ya ajabu yanachoma mpaka mioyo ya watu. Petro, hii maarifa umetoa wapi? Hii hekima umetoa wapi? Haleluya! Leo Petro una uwezo wa kumwangalia mtu hivi ukajua huyu sio laana, huyu sio ugonjwa unaomtesa, huyu kuna laana kwenye maisha yake. Huyu sio eneo la biashara ndio baya, huyu kuna kanuni za Mungu hafuati. Huyu sio kwamba nafasi za kazi hamna, huyu kuna namna hataki kumsikia Mungu. Petro, wewe umejuaje? Unaangalia tu mtu unajua kinachomsumbua na unajua solution ya hicho kinachomsumbua. Hii elimu umetoa wapi? Umetoa wapi hii elimu Petro? Wanajiuliza, wanashangaa, hii elimu ametoa wapi? Kwa sababu alikuwa anahubiri maneno ambayo yanashawishi mpaka Mafarisayo kukusanyika kumsikiliza. Watu 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 wamekaa chini wanasikiliza mvuvi wa samaki ambaye hata hana elimu yoyote anachokihubiri. Wanaomjua Petro, majirani zake wanaomjua, inawezekana wao ndio walisema huyu si Petro huyu. Huyu si ni Petro huyu, alikuwa tu dereva bodaboda huyu. Huyu si ni Petro tu alikuwa anauza mboga za majani. Huyu alikuwa tu mwalimu huyu. Huyu alikuwa tu mhasibu pale Coca-Cola. Huyu alikuwa hivi. Inakuwaje? Inakuwaje huyu? Haya maneno ya hekima na maarifa ametoa wapi? Imekuwaje? Imekuwaje? Wanajiuliza. Wakati wanajiuliza, katikati ya makutano watu wanaendelea kupokea uponyaji, watu wanafunguliwa ufahamu, watu wanaponywa akili, watu wanaponywa miili, watu wanaponywa roho, nafsi zinaponywa, nafsi zinahuishwa. Wakati wanashangaa, wakati wanajiuliza, wanaendelea kuona kuna dimension, kuna ngazi unapanda, kuna hatua unapanda. Wanaendelea kujiuliza, huyu si fulani, kwani imekuwaje? Kwani ameenda wapi? Kwani imetendekaje? Unaendelea kupanda, unaendelea kupanda, unaendelea kuongezeka. Hii si EAGT Ikonongo, mbona tunaijua? Wameanza juzi tu, inakuwaje leo wako mamia, wako maelfu? Kwani imekuwaje? Mbona tunawajua? Imetendekaje? Hey! Wanajiuliza maswali ambayo hawataki kutuuliza. Wanajiuliza, wanajiuliza, kwani huyo mchungaji amepata wapi sponsor? Amepata wapi watu wa kumdhamini? Amepata wapi wadhamini? Amepata wapi? Kwa sababu hata watoto wake tunawajua, hapana mwenye huo uwezo wa kununua vyombo kwa wakati mmoja, kwa sababu hata washirika wake tunawajua, hapana mwenye huo uwezo wa kujenga kanisa kubwa la namna hii, kwa sababu ametoa wapi haya mambo? Wanajiuliza. Laiti wangekuja kutuuliza, tungewaambia kuna siku moja ilikuja sauti kutoka mawinguni, nayo Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Tukafanikiwa kumsikiliza Yesu. Haya mnayoyaona ni matokeo ya kumsikia Yesu. Haleluya, haleluya! Haya mnayoyashangaa ni matokeo ya kumsikia Bwana Yesu.
Oh yes.
Kumsikiliza Mungu.
Amen.
Watashangaa, watajiuliza, ulienda wapi Beatrice? Ulienda wapi Naomi? Ulienda wapi Juma? Ulienda wapi Johni? Ni wapi ulienda? Tunakujua wewe, ilitendekaje? Wanashangaa, wanashangaa. Umeenda chuo kusoma masomo ya elimu, wanashangaa unarudi kijijini unainua viwete. Wanajiuliza, huyu si alienda kusomea ualimu? Inakuwaje mabubu anaongea? Huyu si alienda kuchukua degree ya education? Inakuwaje leo anatoa watu mapepo? Inakuwaje leo anainua wafu? Kwani imekuwaje? Huyu si mtoto wa Masanja? Huyu si mtoto wa fulani? Mbona tunamjua? Hata darasa la 7 alifeli, alirisiti huyu. Form 4 alifeli, alirisiti huyu. Imetendekaje? Imekuwaje? Imetendekaje? Imekuwaje? Wakati wanajiuliza, wewe unajibu moja ya kwamba kuna siku, kuna siku, kuna siku pale Ikonongo nilikumbushwa, nilikumbushwa, nilikumbushwa ya kwamba siri ni kumsikia na kumtii Mungu. Hiyo ndio siri, hiyo ndio siri, hiyo ndio siri. Wao wajiulize, mimi najua siri ni moja, kumsikia na kumtii Mungu. Siri ni moja, kumsikia na kukubali maagizo yake. Hiyo ndio siri yangu.
Amen.
Haleluya. Tunaabudu wote EAGT, tunaabudu wote kanisa la Kipentekoste, lakini mimi kuna namna nimesikia, na hiyo niliyosikia nimeamua kusikia na kutii. Nimeamua kusikia na kutembea kama alivyosema. Hapana maelekezo mengine aliyonipa wakati ule nilipoona Yesu amebadilika. Wakati Yesu hajanijibu chochote, nilipata upendeleo wa sauti kutoka mbinguni ikinihimiza kumsikia yeye. Hii ndio sababu Petro anakaa mahali pamoja ili kuzingoja nguvu alizoahidiwa na Baba. Kwa nini Petro anakuwa na uhakika? Ni kwa sababu alisikia, aliambiwa huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize yeye. Haijalishi hizo nguvu zitachelewa kiasi gani, maana maandiko yanasema baada ya Yesu kuambia vile, ilichukua muda kidogo kujiliwa na zile nguvu, lakini bado Petro hakukata tamaa. Utagundua kwenye ile nyumba walipokutana walikuwa watu zaidi ya 120, lakini siku ya kujazwa haikuwa vile, kwa sababu wako ambao waliona mbona haiji hiyo nguvu, wako ambao waliona mbona hayatendeki, wakaamua kuondoka, wakaamua kujifanyia ya kwao, wakaamua kujisikiliza wenyewe, wakaamua kusikiliza madaktari, wakaamua kusikiliza wanasheria, wakaamua kusikiliza dunia, wakajiondokea zao. Lakini Petro akasema, nilisikia sauti ikisema, utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, naye atakubarikia, ataongeza mifugo yako, ataongeza katika kazi za mikono yako, atabariki na kukutanua. Nilisikia hii sauti, sitatoka hapa mpaka nione baraka zangu. No matter how, no matter where, nitakaa hapa mpaka alilosema litimie. Haleluya, haleluya! Sitatoka hapa, siondoki hapa. EAGT Ikonongo ni kwangu, sitatoka hapa. Hata kama sijabarikiwa leo, sitaiacha madhabahu yangu. Hata kama sijainuliwa leo, sitamwacha mchungaji wangu, maana najua Mungu aliye naye Ni Mungu wa kweli, yeye akiahidi ameahidi, na ni kweli atafanya. Sitatoka hapa. Haleluya, sitaondoka hapa. Nitaendelea kuimba kwaya, nitaendelea kupiga vyombo, nitaendelea kuosha kanisa, nitaendelea kusafisha vyoo, nitaendelea kufundisha watoto, nitaendelea kuwa mshirika mkakamavu. Akinituma nitaenda, hata kama tumetoka kwenye mchango wa kununua vyombo, hata akisema kuna mchango mwingine, nitajitutumua tu, kwa sababu ni maagizo yatokayo kwa Baba mbinguni. Nitamsikiliza yeye, nitamsikiliza yeye, no matter what, nitamsikiliza yeye. Haleluya! Chagua leo kumsikia Mungu. Chagua kumsikiliza Mungu, hapana siri zaidi ya hiyo. Msikilize Mungu. Anasemaje? Alisemaje? Msikilize. Msikilize Mungu. Msikilizeni Mungu. Ndugu zangu, msikilizeni Mungu. Mungu anataka ajivunie nyie. Mungu anataka atujivunie sisi. Tumsikilizeni yeye. Tumsikilizeni. Hata ulimwengu utupe ofa kubwa kiasi gani, nitamsikiliza Mungu. Nitamsikiliza Mungu. Mwaka juzi, mwaka jana nilikuja kuomba hapa usiku. Kuna nafasi ya juu nilikuwa naitafuta kule Kilombero kwenye kiwanda chao. Nikaja nikaomba, mawazo yangu yakaniambia nenda kanunue kitu fulani, alafu kipeleke madhabahuni, alafu uombe hapo, kisha unyamaze, utulie kidogo, alafu uondoke uende nyumbani. Nikaja hapa usiku hivi, nikamkuta ndugu mmoja hapo, nikamgongea, sijui kama ananikumbuka, akanipa funguo. Nikaja nikaomba, nikaomba. Alafu nilipomaliza nikaweka kile nilichokuwa nimekisikia. Baadaye nikampigia mama kuhani wa madhabahu, nikamwambia mama, nilikuwa pale na ombi langu lilikuwa ABCD. Nakumbuka mama akanipa neno la Zaburi. Sijui kama mama anakumbuka. Sijui kama mama anakumbuka. Haleluya. Akanipa lile andiko. Baada ya wiki mbili nikapigiwa simu kwenda kwenye interview. Nilipokwenda kwenye interview na kuhakikishia nilifanya vizuri kuliko watu wote. Alafu wakati natoka mtu mmoja akanitamanisha kwa kunipa ofa zao. So nikaondoka nikijua asante Yesu, umejibu maombi yangu. Nafasi ilipokuja inataka kunipeleka Kigoma. Nikarudi tena kumuuliza Mungu kwamba Mungu, hii kazi umenipa wewe, huko Kigoma ni wewe unataka uende? Mungu akasema hamna, hiyo sio kazi niliyokupa. Huko Kigoma siku ninakotaka uende. Hata hii kazi nilitaka tu kuonyesha uwezo wako na nilitaka nionyeshe uaminifu wangu kwako, lakini sitaki ufanye hii kazi. Nikasema asante Yesu. Asante Yesu. Nikamwambia mke wangu, akasema unaacha mshahara mkubwa. Mshahara huo ni mnono. Unafanya mwaka mmoja unaacha. Unaendelea na Mungu amekataa. Amesema hapana. Kuna wakati Mungu anaweza kusema hapana na kuonyesha sababu. Anataka uone utatii. Utakubali kumsikia Mungu, kumsikiliza Mungu, kumsikiliza Mungu, kumsikiliza Mungu. Wakashangaa, wakajiuliza, imetendekaje? Imekuwaje? Alienda wapi? Alifanya nini? Wangekuuliza ungewaambia kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu. Usikimbie kuongea na mtu ambaye huwa wewe humsikilizi. Utajichosha.
Utajichosha. Chagua wanaokusikilizaga na unaowasikilizaga ndio uongeage nao, kama unataka mazungumzo yako yawe mazuri. Sasa hivi mimi siwezi kumpigia mtoto, mfano labda askofu wetu Baba Brown Mwakipesile, nianze kumpigia simu najieleza kwake na kuwa huru, nasema ni ngumu. Naweza nikasema maneno mawili matatu, na wakati mwingine anaweza hata aseme chochote, akasema tu nimekusikia mwanangu, mchungaji wako anaitwa nani? Basi imeishia hapo. Alafu baadaye naitwa na mchungaji, naambiwa wewe mbona una adabu? Sasa nimekosa nini? Lakini kuna washirika wanaoongea na mzee Brown Mwakipesile, wanaongea naye, wakati mwingine wanamuita babu, babu, hata hawamuiti askofu, na anacheka nao, anazungumza nao. Mwenzangu na mimi sasa tusijaribu hiyo mambo. Na kwa Mungu ni vile vile, mpaka tufikie level ya kusema na Mungu chochote. Kuna wakati tuliweza kumsikia, kuna wakati tuliweza kusikiliza. So hii ni kawaida yetu kusema naye. Tunasema, anasikiliza, naye anasema, tunasikiliza. Tunasema, anasikiliza, naye anasema, tunasikiliza. Na kwa bahati nzuri, kabla hujaenda maombi, huwa Mungu anasema kwanza. Yaani kabla hujaenda kuomba, huwa amesema kwanza. The problem is tunachagua aliyosema. Wakati mtu anaenda kuomba, anatafuta Mungu alichosema kinachosapoti shida yake kwa muda huo. Imeandikwa katika Yeremia 3:33. Hilo ndio anakumbuka muda huo. Lakini la Malaki 3:10, huku Mungu hakusema. Huko hakusema. Kutoka 20 huko hakusema. Lakini hapa kwa Yeremia, hapa ni Mungu. Kwa nini alisemaje? Niite nami nitakuitika. Ndicho Mungu alichosema. Haya, twende ukamuite. Baba, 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 baba. Hata wakati mwingine anasema kelele hizo malaika, sogezeni huyo. Huu ni muda wa kuongea na watoto wangu wanaosikia sauti yangu, tunaosikilizana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa unamsikia Mungu, unajua Mungu ni roho. Alafu Mungu haoni kama unavyoona mwanadamu. Ndio maana anasema katika Isaya, hawa wanaosikia. Unajua ndio maana yake. Hawa wanaosikia, hawa wanaotii, hawa hawana sababu hata waombe. Kabla hawajaomba, mimi nimeshasikia. Na wakiwa katika kuomba, nitasikia kunena kwao. Hawa wanaosikia. So kuna wakati unajipanga kwamba sasa niingie maombi ya siku 3, niingie maombi ya siku 7, labda ndio Mungu atanijibu. Vile jinsi unamsikia Mungu, hata kabla hujafika siku ya pili, Mungu ameshajibu, kwa kuwa anajua wewe unamsikiaga, lazima naye akusikie hata kabla hujajieleza. Utajiri unapatikana katika kusikia Mungu. Yaani ndio huko chuo mwaka wa pili, Mungu ameshajua mwaka wa 4, baada ya mwaka wa 3 utakuja kwangu kuomba kazi wewe. Sasa anaangalia kiwango chake cha kusikia. Akishajua kiwango chako cha kusikia, mwaka wa 3 unapoingia, hata kabla huja graduate, ameshaanza kutengeneza mazingira ya kiti cha kukaa wewe, maana anajua kuna siku utaomba, na yeye aliahidi kabla uombe atajibu. Bwana Yesu asifiwe. So unaingia kuomba, alishajibu tangu ukiwa chuo mwaka wa 3. Alikuwa anakusubiria tu kwamba mwanangu nikupendaye, unayenisikiliza, njoo tusemezane. Na ukiona nimechelewesha haki yako, niulize nikupe haki yako. Ni haki yako kuwa mzima, kamuulize Mungu. Ni haki yako kuwa na mke, kamuulize Mungu. Ni haki yako kuwa na mume, kamuulize Mungu.
Yetu. Sio kuomba, sio kung'ang'ania, ni ahadi Mungu aliyosema kwetu. Tukiona hayatimii, hata Mungu naye anajua nina matoto mengi, nina matoto ya Kijapani, nina matoto ya Kichina, nina matoto ya Kimasai. Unajua hata Wamasai ni wa Mungu. Sasa ujiulize, mtu anasikiaga mpaka Masai. Kwa nini mtu huyu usimkumbushe? Sina maana kwamba Wamasai sio watu, ila ni wengi. Wamasai, Bwana Yesu asifiwe. Ila ni wengi. Hakuna nchi hakuna Masai. Sasa hivi nikwambia kamata Masai mrudishe kwao, utampeleka wapi? Maana hata Arusha sio kwa Masai. Unafahamu hivyo? Masai hana kwao. Lakini Mungu anawasikiliza. Huyu anasema kamwene, huyu anasema shie shie shie, huyu anasema lodi lodi lodi, huyu anasema honche honche honche, huyu anasema hivi. Lakini Mungu anasikiliza wote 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 wote. Alafu anaangalia ni lipi mimi nikizungumza nalo linasikiliza. Hiyo onje yako hainibabaishi. Mimi Mungu nikisema unasikia. Ndugu Mchina unasikia? Ndugu Mjapani unanisikiaga? Ndugu Masai unanisikiaga? Msukuma mwenzangu unanisikiaga? Mpare unanisikia? Kama unanisikia, njoo uniambie ni nini haki yako ambayo sijakupa? Ni nini haki yako ambayo sijakupa? Ezekieli akamwambia, Baba, hebu kumbuka. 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 Mungu akasema, Isaya geuka. Geuka, alafu wewe Isaya una kiherehere wewe. Nani alikwambia Ezekieli atakufa? Nani alikwambia? Wakati ule nasema nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Rudi. Kamwambie hufi miaka 15 plus umeongezwa. Kwa nini? Mungu alisikia. Ezekieli siku ile alikuwa hamshtaki shetani. Siku ile Ezekieli alikuwa hafukuzi mapepo, alikuwa anamshtaki Mungu kwa hakimu wa haki. Mungu anamwambia Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Kwani Mungu umekuaje leo? Kwani Mungu wewe ndiwe huyu kweli? Kwani Mungu si ulisema? Kwani unajua Mungu hapendi lijitu la haki linalojieleza, analipa, analiambia nenda. Nenda, nenda, nenda. Utanizidi wewe kesi, nenda. Haleluya. Anasikiliza, anasikiliza, alafu anaamua kutoa. Kama kuna maombi naomba kwenye hii semina, ni hata mimi niongezwe uwezo wa kusikia. Kama kuna maombi naomba ni mtu mmoja aongezwe kiwango cha kumsikia Mungu. Haleluya. Tutapata ujasiri. Siku hizi makanisani karama hamna, vipawa hamna. Kwa nini? Mijitu haisikilizi. Kwa nini? Kizazi cha nyoka. Kizazi gani? Kisichosikia. Kwa kuwa kuamini huja kwa kusikia. Sasa kama ni kizazi kisicho na imani, tafsiri yake ni kizazi kisichosikiliza. Leo hii inabidi tujiulize huko mitandaoni, mwaka huu kuna mvua au hamna? Google anakuambia inategemea. Haleluya. Hii si mambo ya kuuliza mtandao Ibra. Kuna mijitu inaongea na Mungu ikikaa kwenye nafasi yake katikati ya maabudu, ile inayomsikilizaga Mungu inaanza kusemeshwa na Mungu, inaanza kutoa unabii juu ya kanisa, inaanza kuzungumza juu ya watu wa Ikonongo, inaanza kusema wanangu wa Ikonongo, mwaka huu msile mkamaliza, mwakani hamna mvua, mwakani hamna mvua. Lijitu moja lililoweza kukaa kwa wakfu likaweza kumsikia Mungu vizuri. Mungu naye anajiuliza, nitendeje jambo hili Ikonongo pale? Ikiwa yupo mwanangu anayenisikiliza, siwezi, nitapitisha kwake. Kama wengine wameshindwa kumsikiliza Mungu, Basi amua kuwa wewe mmoja kwa ajili ya wote. Amua kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Amua kujisacrifice, amua kujidhabihu, iwe mvua iwe jua, iwe asubuhi iwe mchana, na amua kujidhabihu kwa ajili ya kanisa langu. Kama EAGT Ikonongo waliwahi kusikia habari za Mungu, nataka wazione kwangu. Hilo ni shirika lenye ufahamu wa Mungu, ambalo lenyewe na chips sio marafiki, ambalo lenyewe na soda hawana urafiki. Usiwe kama wanachuo, ila sio wanachuo hapa. Mwanachuo anafunga boom likiwa halijatoka, likitoka boom. Wewe utafunga una hela kwenye akaunti, lakini boom limechelewa, anakwambia nina saba kavu. Saba kavu. Itokee tu mtu siku ya kwanza amekosea hela, kakaja kale ka message kanaanzaga na IQ 11 16. Akaona tu akameja akafungua 16,000, akasema asante Bwana umefanya. Taendelea maombi wiki ijayo. Haleluya. Ukubali kujidhabihu. Sio kwa ajili yako basi. Basi sio kwa ajili ya kanisa. Wewe una wadogo zako wewe. Wewe una dada zako wewe. Wewe una kaka zako wewe. Kwa nini ndugu zako waitokee wanakutwa na mabalaa kama mbwa tu? Yaani inatokea tu unapigiwa simu. Halo, umesikia nini? Nani? Ui, Yesu we, Yesu we. Yesu alikuwa wapi kabla? Lakini ukajidhabihu vizuri mbele za Mungu na kumsikia, watapitia kwanza kwako kabla ya kwenda Sodoma. Watasema tunaenda kuangamiza ndugu zako. Unasemaje Ibrahimu? Tunaenda kuangamiza ndugu zako. Unasemaje Mgonja? Unasemaje? Katika utulivu wa kumsikia Mungu, mtasema huyu ni kaka yangu. Ni kweli amekuwa hamtaki Mungu. Ni kweli limekuwa ni levi. Ni kweli amekuwa mtu wa waganga. Lakini naomba awamu hii tu. Naombeni mwaka huu mnipe nafasi ya kuongea naye tena. Tafadhali naomba msichukue roho yake. Bwana mkono. Haleluya. Siku moja mwaka juzi au mwaka jana mwanzoni, nikiwa niko maombi, nikaletewa picha ya shemeji yangu, yani kaka wa mke wangu. Nikaletewa picha yake, wamechubua ngozi ya mwili yote kama ndafu. Wangapi wanafahamu ndafu? Yes, wamechubua ngozi ya mwili yote kama ndafu, alafu ametupwa kwenye limtaro la maji machafu. Nikashtuka usingizini, hii ni nini? Ni kitu gani hichi? Nikatoka kitandani, sikumwambia wife. Nikaenda sebuleni kwa siri kumwambia Mungu ni kitu gani hichi kwa shemeji yangu. Kama kuna balaa, kama kuna mkosi, kama kuna lolote, Mungu, ikiwa halijatokea, isije ikawa naomba limeshatokea. Ikiwa halijatokea, Baba nakuomba kwa sababu yangu na vile umesema, naomba isiwe hivyo. Naomba isiwe hivyo. Saa asubuhi round saa 11 kuelekea saa 12 napigiwa simu na mke wake. Halo mtumishi. Naam. Baba fulani analetwa huko Iringa. Nini? Amepata ajali, alikuwa anatoka Mtili jana usiku, kachubuka mgongo. Hivi anakuja huko Iringa, mtu ombe. Sasa unaomba asubuhi? Ajali ilitokea saa 5 usiku. Kama hukuwahi kuwa karibu na Mungu na kumsikia, wanapotea tu, yani unaanza na wewe kuungana nao, unaanza kulia kama lijitu ambalo halijui unalia nini. Baada ya huyu amekuja huyu unalia tu. Baada ya kuna wakati ufike sehemu mbingu hazifanyi kitu mpaka zishauriane na wewe.
Mgonja, huyu anamuhusu Elia, huyu anamuhusu Joseph. Tusifanye hivyo kwanza, atatulaumu. Hebu mumuulize au mumjulishe yale yajayo, aamue yeye kulala na kusema ni ndoto tu. Asubuhi akitokea, anapokuja kulaumu, tuwe na pa kumshindia kwamba jana tulitumwa kwako kutoka mbinguni. Sisi ni umuache Mungu wetu. Malaika mdogo anasema umuache Mungu wetu na ufupi wako. Tulikuambia wewe usiku, lakini ukajifanya unapenda sana usingizi. Haya sasa ukalie na wanaolia, na kama huwezi acha wafu wazike wafu wao. Tulikuambia kumsikia Mungu ni zaidi ya ulinzi. Kumsikia Mungu ni zaidi ya usalama. Methali 1:33 ni zaidi ya usalama, ni zaidi ya ulinzi. Yaani kumsikia Mungu. Kama kuna raha ya wokovu ipo kwenye kusikia.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 33. Nisome kama maandiko yanavyosema.
Anzia ya 30.
30, maandiko yanasema, hawakukubali mashauri yangu,
Mimi nawashauri waamke usiku waombee ndugu zao, hawataki kusikia.
wakayadharau maonyo yangu.
Wakadharau maonyo yangu, asubuhi wanalia misiba.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao,
Watakula matunda ya usingizi wao,
watashiba mashauri yao wenyewe.
watashiba mashauri yao wenyewe,
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
kwa sababu kurudi nyuma kwao ajili ya kutawaua. Mimi naliambia liende mbele kwa ajili ya kesho, lenyewe linarudi nyuma kwa ajili ya jana. Basi kutamwangamiza huo ujinga wake.
na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Hata likifanikiwa litaangamia kwenye mafanikio yake.
Bali kila anisikilizaye
Bali kila anisikilizaye, kila anisikilizaye.
atakaa salama.
Nisomee tena andiko hilo.
Andiko nasema, bali kila anisikilizaye
Bali kila anisikilizaye atakaa salama,
atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa
atatulia bila kuogopa,
mabaya.
atatulia bila kuogopa mabaya. Imagine unaona mtu anachubuliwa usiku, alafu unarudi usiku huo huo unalala, unapata usingizi. Unapata usingizi. Upige hesabu kwamba hii kitu ikitokea live, huyu ni kaka wa mke wako. Kuna wiki mbili za kuomboleza hapo. Sasa upige hesabu vizuri kama mwanandoa. Unajua hizi wiki mbili zitakuwa ni za taabu. Ni za taabu. Mwenzako anaomboleza na wewe unataka kuomboleza tena? Hamuna. Anaomboleza wiki mbili na wewe utaomboleza tu, unataka utake na wewe utaomboleza. Lakini unaona kuchukuliwa kwa ndugu wa mke wako, alafu unarudi unalala, unapata usingizi. Kumbe kuna andiko linalosema wanaonisikia watakaa salama, hata wakati wa kuogopa mabaya hawaogopi. Hata ningeona amekata kichwa siogopi. Kwa nini? Nimeshaonyeshwa na nimeomba. Ikitokea baada ya kuomba, basi ni mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu mimi nitayazuia? Lakini kama ni mabaya, kuna ahadi kwamba hiyo siku ya mabaya sitaogopa na nitakaa salama, na nitakaa salama.
Amen.
Nasema na nitakaa salama.
Amen.
Nazungumza na mtu kwamba nitakaa salama.
Amen.
Nasema nitakaa salama.
Amen.
Nitakaa salama, sitakaa salama. Yeremia 7:23. Yeremia 7:23.
Yeremia
23.
7:23, maandiko yanasema, lakini naliwaamuru neno hili
Ndio. Inasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema,
nikisema, sikilizeni sauti yangu,
sikilizeni sauti yangu. Nimesema na wao tangu Jumatano, Nimesema na wao Alhamisi, hata leo Ijumaa tena naendelea kusema, jamani, musikilize sauti yangu.
Nami nitakuwa Mungu wenu,
Kwa nini nataka hivyo? Ili mimi niwe Mungu wenu.
nanyi mtakuwa watu wangu.
Kwa nini nataka msikie sauti yangu? Nataka muwe watu wangu.
Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa.
Kwa nini nataka hawa watu wa EAGT Ikonongo wasikie sauti yangu? Nataka wafanikiwe.
Amen.
Nataka wafanikiwe. Yaani kuna jinsi Mungu anajisikia hasira kule kwenye kiti chake cha enzi, alafu anasema nataka mfanikiwe.
Amen.
Tufanikiwe wapi? Kwenye masomo. Mfanikiwe wapi? Kwenye biashara. Mfanikiwe wapi? Kwenye huduma. Mfanikiwe wapi? Kwenye afya. Mfanikiwe wapi? Kwenye mashamba. Mfanikiwe wapi? Kwenye mifugo. Wapi mnataka kufanikiwa? Mungu anasema mnisikilize tu. Tu. Mnisikilize. Hakuna sadaka ya kuleta mafanikio. Inaweza kuwa sio nzuri kwako. Hakuna sadaka inayoitwa mbegu ya kuleta mafanikio. Leo manabii wanawapiga watu, wanawaambia utoe sadaka, utoe mbegu ya kuvunja madhabahu ya maskini, utoe sadaka ya kuvunja sio nini nini, ufanyeje sio ufanyeje. Na wewe ulipokuwa lijinga, kuna mbegu ya umaskini. Mbegu kuna za karanga, za mahindi, hata hiyo hujui. Hiyo nao ni ya kufundishwa. Jamani, wewe hujui mbegu? Hujui mbegu za mahindi wewe? Haya, leo mbegu ya umaskini imetoka wapi? Inauzwa wapi? Na inapandwaje? Na mbolea gani? Utakuzia nini? Yaani hata hujiulizi. Eti toa sadaka ya kuvunja, sijui kupanda mbegu ya nini. Na wewe ulikuwa lijinga, unatoa hela yako ya akiba ya mshahara kwa mwanzo, unaenda kupanda mbegu. Haya, panda mbegu. Jioni unakuta linabii lipo kwenye swimming pool linakula mbegu zako. Linatafuna mbegu zako, sababu lijinga halina akili, mimi ngoja nile mbegu zao. Jamani, prophet unakula tena mbegu. Sasa tutapanda nini? Tutapanda nini? Jamani, haleluya.
Amen.
Kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu. Nasema kumsikiliza Mungu.
Amen.
Ndugu zangu, nasema kumsikiliza Mungu.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, nasema kumsikiliza Mungu.
Amen.
Zaburi 32:8. Anzia Isaya 30:21. Hiyo ndio andiko yangu ya mwisho. Isaya 30:21.
Isaya ile sura ya 30 na ule mstari wa 21.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
Masikio yako. Hakuna Biblia ingine inayosema tofauti. Kuna mtu Biblia yake inasema tofauti. 30:21. 30 Isaya 21. Inasemaje kwako?
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema.
Mwingine inasemaje kwako? Isaya 30:21. Yatasikia? Haya, endelea. Ya kwangu inasema yatasikia sauti. Endelea. Neno la Mungu ni sauti yake. Haleluya.
Maandiko yanasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
likisema,
Likisema,
njia ni hii,
wewe unataka biashara? Njia ndio hii.
ifuateni,
Unataka Kuolewa, njia ndio hii. Unataka kuoa, njia ndio hii. Unataka kufaulu masomo yako, njia ndio hii. Unataka kufaulu kwenye huduma yako, njia ndio hii. Unataka kufuga makuku mengi azae zae hovyo hovyo, njia ndio hii. Unataka kulima mazao ya zae kuliko kawaida, njia ndio hii. Unataka kufanya biashara isiyokuwa na hasara, njia ndio hii. Anayekufundisha hiyo njia ni nani? Bewa ni nani? Kama ni Mungu tunapaswa kumsikiliza. Atakwambia, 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 hakupita ni hapa, hakupita ni huku, hakupita ni hapa, hakupita ni huku. Mwanangu, hapo sasa hivi stop. Stop. Wakati naandaa hili somo katika ufunuo tu wa kifikra na kimawazo, nikajiona mimi kama ni gari hivi. Nimeshamaliza, sijauliza zaidi. Nikajiona kama mimi ni gari hivi. Alafu nimejiona mfano wa gari. Ghafla nikaanza kuletewa imagination, tafakuri au tafakari, kwamba sasa wewe ni gari, alafu anayeendesha ni Mungu. Hebu niambie spidi yake. Mungu atapata ajali? Mungu atagonga mtu? Mungu atapigwa mkono na trafiki? Haya, nikuulize, wewe si gari? Mungu si dereva? Mungu anashika breki, gari halitaki kusikia. Anashika breki, gari haitaki kusikia. Anapiga honi, gari haitaki kusikia. Anakuja kulia, gari haitaki kusikia. Mwisho wa siku Mungu anasema, nijipatie ajali. Analiacha lenyewe huko, anajishukia zake. Hapa ni pa kushika breki, sikia usimame. Hapa ni pa kupiga honi, sikia upige honi. Hapa ni pa kuongeza gia, sikia uongeze gia. Haleluya. Imagine una chombo chako cha moto, alafu hakikusikilizi. Unakata kushoto ni steering ni ligumu. Unahangaika nalo. Likuue kitonga. Tupa huko. Likafia huko, si kuna bima. Mungu ana bima yako, hawezi kuhangaika na wewe. Atazaa mwingine. Kama mama yangu miaka ile, anapiga huko ananitisha. Namwambia anakufa, anasema nitazaa mwingine. Jamani mama, nakufa mimi. Anasema nitazaa mwingine, bado tumbo la uzazi ninalo. Nikasema haya mama, nimekuelewa. Sasa imagine wewe ni gari sasa. Mungu anakuendesha. Anashika breki hazishiki. Unajua kwa huruma za Mungu, kwa hekima za Mungu, kwa unyenyekevu wa Mungu, anaamua kukuchukua kukupeleka gereji ya siku 5. Haleluya. Anakupeleka gereji. Alafu akikufikisha gereji, hamwambii fundi gari yangu ina shida gani. Anamwambia gari yangu hiyo hapo, ifanyie service. Alafu fundi mwenye akili ataiwasha gari, ataanza kutembea nayo, atatest breki, atajua breki hamna. Kabla sijamwaga oili, nirekebishe breki. Ndivyo Mungu wetu alivyo. So ukianza kumwambia fundi, sasa mbona umefanya hiki na wakati sikukwambia, wewe ulileta garage ili tukufanyie service, gari yako itoke kwenye ubora wa kwenda mahali kokote. Sasa usinipangie fanya hivi fanya vile. Ndivyo Mungu alivyo. Wakati mama ananiambia, mwanangu utakuja kulisha ndugu zako, kaka zako na dada zako, na mimi nikamwambia Mungu, sasa nikasemeje? Nilikuwa namwambia mchungaji, niliandaa somo la urejesho. Hivi nilikuwa naongea na mchungaji na mzee wa kanisa mmoja. Niliandaa somo la urejesho, kurejeshewa kilichopotea. Nikalipenda lile somo kwa sababu lilijaa mafunuo, lilijaa vitu vingi. Lakini siku chache ghafla Mungu akasema no, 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 no. Shida sio oili, shida ipo kwenye matairi.
Bado nzima. Unataka kumwaga oili, ndio wameweka juzi. Kanijazie tu upepo, kanijazie tu upepo. Wataenda na watakaa salama. Wakinisikiliza wataenda popote katika hii dunia, watafanya chochote katika hii Iringa, watashika vitashikika, wataingia hawatazuiliwa, watatafuta wataona, watabisha watafunguliwa. Haleluya! Watakapougua nitageuka kuwa mponya wao, wakisikia sauti yangu. Simama kwa miguu yako. Sasa nihubirije? Hicho ndicho nilichopewa nikuhubirie. Inawezekana hakikusaidii sasa hivi, inawezekana hakikubariki. Sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje? Wanyalukolo, nifanyeje? Ndicho Mungu anachotaka tuseme